Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Tupo katika Dominika ya tatu ya Pasaka. Naendelea kuwahimiza kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango. Katika Dominika hii ya tatu ya Pasaka, tutajieleza katika Injili ya Luka sura ya 24 aya 35 hadi ya 48. Injili ya Luka sura ya 24 aya 35 hadi 48. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa, katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo yote watahubiriwa kwa jina lake habari za toba na ondoleo ya dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Ndinyi mashahidi wa mambo hayo. Neno la Bwana. Taifa la Mungu, tupo katika Dominika ya tatu ya Pasaka. Katika Dominika hii tunafundishwa kukutana na Yesu mfufuka. Epuka ndoto zisizo na uhalisia. Mimi naamini katika maisha yetu ya kila siku, kila mmoja ana ndoto. Na wakati mwingine katika kutafuta ndoto yako kunachagizwa na kuona ndoto za wengine, kutamani kuwa kama mtu fulani, kutamani kuwa kama mwalimu fulani, kama kiongozi fulani, kama baba fulani, kama mama fulani. Watu ambao tunakutana nao katika maisha yetu ya kila siku tunatamani kuwa kama wao. Siku ya leo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba kila mmoja ana ndoto yake ya kipekee, na ndoto ya kila mmoja wetu haiwezi kufanana na ya mwingine. Hatuwezi kuwa kama mtu fulani. Tutajitahidi kumkopi, tutajitahidi kuiga kama mtu fulani, lakini hatuwezi kuwa kama yeye. Kila mtu ana ndoto yake. Ndio maana kila mmoja anapigania ndoto yake. Sasa kuna ndoto nyingine zinakuwa halisi na ndoto nyingine zinakuwa hazina uhalisia. Sasa mitume hawa wa Yesu walikuwa na ndoto yao, walimtegemea Masia atakayetawala duniani kama kiongozi wengine wa kidunia, Masia asiyepatwa na mateso au kifo. Hii ndio ndoto yao ilikuwa ya mitume. Hivyo baada ya kifo walikata tamaa kabisa ya kubakia katika hofu kuu. Hii sio namna nzuri ya kuishi. Ndio tunaambia siku ya leo, hii sio namna nzuri ya kuishi. Ukitamani kuwa kama mtu fulani, ukienda kuishi naye ndo utaelewa ndoto yake ilikuwaje, alipitia mangapi, alipitia shida ngapi kuweza kufikia ndoto hiyo. Bila kutiwa moyo na Yesu, hakika wangeliacha ufuasi wao kwa Yesu. Katika Injili ya leo, Yesu anawafundisha uhalisia kuhusu Masia na kubadili ndoto zao. Ukweli ni kwamba Yesu ni njia ya mateso na kifo cha aibu. Aliingia katika utukufu wake. Yesu anapofufuka anaonyesha vidonda vyake na hata kushiriki chakula pamoja nao. Ilichukua muda ili kuingia katika akili zao. Baada ya kupata ufahamu kamili, walipata kutambua kwamba mateso au kifo haviwezi kuvunja urafiki wao na Masia. Ndio maana tunafundishwa siku ya leo, Changamoto utakazozipitia katika kufikia ndoto yao, hizi ni changamoto zitakazo kujenga wewe kukua zaidi, kuelewa zaidi namna ya kufikia ndoto yako. Yesu anapowatokea wanafunzi wake na kushiriki nao katika kuumega mkate, jambo ambalo aliwahi kufanya akiwa pamoja nao, ni uthibitisho kwamba hakika amefufuka. Tunapokutana na Bwana Yesu katika Ekaristi Takatifu, tunakutana na Yesu, neno wa Mungu. Yesu huja kwetu kwa njia ya neno na sakramenti na kutupatia tumaini jipya na kutuongezea imani. Tunapaswa kumtambua katika kumega mkate. Ubaya ni kwamba sisi tuna tabia ya kuona ufufuko kama tukio la zamani lililotokea katika eneo au muda fulani. Ekaristi Takatifu inapaswa kutufanya tufurahie furaha iliyoletwa na ufufuko wa Bwana wetu katika Ekaristi Takatifu. Itufanye tuone uhalisia wa mfufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukweli ni kwamba Yesu mfufuka anaendelea kuleta amani na furaha katika maisha ya waamini wake. Yupo tayari kushiriki maisha yake mapya pamoja na rafiki zake, mimi na wewe. Ufufuko wake uliwafanya mitume waanze maisha mapya na upendo wa majitoleo kama ilivyotokea kwa Petro na mitume wenzake katika somo la kwanza katika Matendo ya Mitume. Hii ndio jambo ambalo tunataka tujifunze siku ya leo. Tumwamini, tuwe wapya. Kipindi cha Pasaka kitufanye tuwe wapya katika kutimiza wajibu wetu, katika kushiriki utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na turuhusu Kristo mfufuka aingie ndani mwetu na kuondoa roho ya uchoyo, kuondoa roho ya uoga, kuondoa roho ya kisasi na roho ya tamaa. Ndio maana katika kipindi hichi cha Pasaka tunafundishwa kukutana na huyu Yesu mfufuka. Epuka ndoto zisizo na uhalisia. Ondoa mashaka, ondoa uoga katika kumtafuta huyu Yesu mfufuka. Sasa Yesu ili aweze kuja katika maisha yetu, lazima uangalie uhusiano wako upoje. Angalia ni mambo gani ambayo unayafanya kama familia, kama jamii. Wakati mwingine mkiwa pamoja, mkiwa na imani moja, mkiwa mnasali pamoja, Yesu anakuwa pamoja nasi. Ndio maana ili kuweza kumuelewa huyu Yesu, lazima tuelewe neno lake. Lazima tuelewe neno lake takatifu analotufundisha nalo kila siku. Ndio maana mwinjilisti katika Injili ya leo anatupa habari njema, anatupa ushahidi, anatuambia tukatangaze Injili hiyo. Ndio maana katika Injili ya leo inatupa maneno ya faraja, maneno ya faraja siku ya leo. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Sisi ni mashahidi wa ufufuko wa Yesu. Tunapaswa huyu Roho atuongoze katika kufanya kazi hii kwa kushirikiana. Ndio maana katika kuweza kuelewa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni jambo ambalo linachukua muda, si jambo ambalo ni rahisi kulelewa, ni jambo ambalo linachukua muda wake, na inabidi tuzielewe hizi ishara za kila siku, uwepo wa Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana Injili ya leo inatualika kuweza kukutana na huyu Yesu. Na huyu Yesu anayekuja haji kwa mtu peke yake, anakuja kwa kila mtu. Anakuja, ufufuko si wa mtu mmoja peke yake, ni wa wote. Yesu amefufuka kwa ajili yetu, mimi na wewe, wote kwa pamoja, uwe mdhambi, usiwe na dhambi, uwe mtakatifu, wote kwa pamoja. Yesu amekufa kwa ajili yetu wote. Amekuja, anataka kila mmoja tuanze utume mpya, tuonyeshe matendo mema, tuonyeshe matendo mema kwa wengine, tutimize mpango wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote na katika nyakati zote. Yaani ndoto yako uweze kuifikia. Utapitia changamoto za aina mbalimbali, lakini kila mmoja atapitia changamoto hizo na ataweza kutimiza ndoto yake. Ndio maana siku ya leo tunafundishwa juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufufuko, huyu Yesu mfufuka, yeye si mzimu au si ndoto zisizo na uhalisia, bali ni mtu aliye hai, ni mtu halisi aliye hai. Ndio maana mambo ya imani, haya mambo ya imani Si mambo ya udanganyifu au si mambo ya uongo. Ni jambo la kweli ambayo Yesu yupo kati yetu sisi sote. Sasa je, ufufuko wa Yesu kati yangu mimi na wewe unatupa nguvu gani ya kuweza kumtafuta, ya kuweza kuthibitisha kwamba Yesu yupo katika maisha yetu ya kila siku? Kila mmoja anaweza kujifikiria katika moyo wake, huyu Yesu mfufuka, kumwamini huyu Yesu aliyefufuka kunamaanisha kujua jinsi ya kutambua dalili za uwepo wake leo hapa katika kati yetu. Yaani Yesu yupo katika katikati yetu, anaendelea kutuonyesha. Kuna ishara nyingi ambazo Yesu anatuonyesha katika kwamba yeye yupo kati yetu, miongoni mwetu siku zote. Yesu Mwenyezi Mungu anajionyesha. Huyu Yesu anajionyesha kwa watu masikini. Yesu anajionyesha kwa wazee, kwa vijana, kwa watoto, kwa makunyanzi ya wazee. Huyu Yesu anaendelea kujionyesha katika tabasamu letu, katika familia zetu, katika kwa mwenzako wa ndoa, kwa watoto wako ulionao. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika uoto asilia. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika matatizo yetu. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika liturujia ya neno, tunaposhiriki liturujia, tunaposhiriki misa takatifu. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika kutafakari neno lake. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika kazi ya ndoto yako. Mwenyezi Mungu anajionyesha katika sala. Mtegemee, utaweza kumwona Yesu. Jambo lingine la kuweza kutafakari katika mafundisho katika ufufuko wake, huyu Yesu aliyefufuka si mzimo au si ndoto isiyo halisi, bali ni mtu aliye hai aliyepo katika maisha yetu ya kila siku, yupo. Ndio maana tunaambiwa kwamba je, kama huyu Yesu ambaye yupo katika maisha yetu unamwamini? Tunamwamini? Ndio maana huyu yupo katika maisha yetu kwa kutuweka huru, kutupa ujumbe wa matumaini, ujumbe wa Pasaka. Je, tunapaswa kujiweka huru? Mimi na wewe tunapaswa kujiweka huru kutokana na wasiwasi tulionao. Wakati mwingine tunakuwa tuna wasiwasi wa kuishi kikamilifu katika ujumbe wa matumaini ambao Yesu anatupa siku ya leo. Usiwe na mashaka, muamini Yesu atakusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Na jambo la mwisho ambalo tunafundishwa siku ya leo, hatuko peke yetu katika kazi ya kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tuna nguvu za Mungu na Roho yake. Yupo, anatusaidia, anatuongoza ili tuweze kutimiza ndoto zetu, tuweze kutimiza nafasi yetu ambayo tunazohitaji katika maisha yetu ya kila siku. Basi tumwombe na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aweze kutembea nasi katika safari zetu za kila siku, na tuweze kumwomba tuweze kutambua maana ya ufufuko wake katika maisha yetu ya kila siku, na tumwombe yeye tuweze kukutana naye. Wakati mwingine tunashindwa kuona naye, wakati mwingine sisi ni wapofu, macho yetu yamefunikwa, hatuwezi kuona, tuna upofu ndani yetu. Basi tuombe Mwenyezi Mungu aweze kufunua, aweze kuondoa upofu ili tuweze kuona huu ufufuko wa Yesu, tuweze kuona huyu Yesu anayeendelea kututokea katika maisha yetu ya kila siku. Naendelea kuhimiza wote kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili tuweze kuendelea kushirikishana juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kila mmoja aweze kupata na furaha, aweze kushiriki ufurahi ambao Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuiona. Tuwezaje kuona furaha hiyo? Ni katika kushiriki na kutenda mambo mema siku zote, kutimiza wajibu wetu, kuishi, kubadilisha mienendo yetu. Wakati mwingine tunashindwa kutimiza malengo yetu kwa sababu matendo yetu si mazuri. Tunaambiwa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa matendo yale mabaya tunaendelea kufanya kila siku ni kupoteza muda. Tubadilishe matendo yetu. Tunaambiwa siku ya leo tusirudi nyuma. Anayerudi nyuma hawezi kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tusonge mbele kumwamini huyu Yesu ili tuweze kutimiza ndoto zetu. Bye bye. Senyor, Bwana awe nani? Awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango ili kuendelea kuwa familia kubwa. Bye bye.